Kwa sababu upako ni mdogo. Jamani, hii serikali ya mapepo, yaani yenyewe ina lenki na vyeo na vyeo na vyeo hivyo hivyo, yaani mjue hivyo, yaani inapanda na ngazi ngazi kwa ngazi. Kama vimaombi vyako vidogo vidogo vya kawaida kawaida, atakuja mwingine mkubwa. Hivi wewe unafikiriaje? Kwa mfano mkuu wa Daniel anaomba, Daniel hapa nani analingana upako wa Daniel? Daniel anaomba, maombi yanazuiliwa, hakuna. Yaani siku tatu ameshajibiwa, lakini maombi yamezuiliwa na mkuu wa anga. Yaani hapa hakuna mawasiliano yoyote, mkuu wa anga akakamatia mbingu huko, hakuna kushusha majibu huko, mpaka Mungu mwenyewe alipotuma jeshi lake kupitia Mikaeli kuja hapa kunani kutoa hapa majibu, aje apambane na mkuu wa anga. Wewe vimaombi vyako hivi vipi? Muulize jirani yako, wewe vimaombi vyako vitapenya wapi? Kama Danieli, hebu fikiria kwa mfano mtu kama Danieli, ukimwona Danieli, yaani ukisikia tu Danieli, mtumishi wa Bwana Danieli anaomba hivi mkuu wa anga, wewe si anapuliza visifike popote, yaani visifike popote. Mnafikiri kuna wakati mwingine mnaona mambo hayatokei kwa sababu jamani hatujawa kwenye viwango. Yaani sisi tunafikiri tu kuja tu kanisani, pambio, maombi, sio nani na maombi yenyewe, wakati mnaomba mpaka miayo mingi, hayatokei mabadiliko. Mwambie jirani utakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie wale majento wanaosema sisi tunataka kubadilika, hao watu wapendwa hawatakuwa wa kawaida. Wataona vitu vinabadilika, wataona majibu yao, wataona kila kitu kinakaa sawa, kwa sababu Simba wa kabila ya Yuda anayeishi ndani yao atawasaidia mahali popote, na wanapotamka inakuwa katika jina la Yesu Kristo. Yaani hiyo sio ya kawaida wapendwa, nasema lazima tuinue viwango vya kumwamini Mungu. Yaani lazima twende level nyingine. Ni kama vile tunakata rufaa kuwa mimi sitaki tena maisha ya namna hii, nataka maisha mengine. Ngoja nisimulie kidogo. Umbea unao kukumbusha sio tatizo, si ndio? Umbea nao una raha yake. Kuna siku hapa baba amesimama hapa. Akasema kama kiutani tu, matumizi yake ya siku nililishika hivi. Matumizi yake ya siku kama vile laki. Laki. Ndio nikaanza kupiga hesabu mimi. Wewe laki. Laki wapendwa, laki si unakula wiki nzima sijui na nini. Tena wiki nzima wengine mnakoza mkala hata wiki mbili hapo. Hiyo hiyo laki. Si ndio? Laki ni mshahara wa nani? Mshahara wa mtu. Unaona? Sasa nikatafakari sana hii laki unakulaje kulaje? Akafafanua hapo. Yaani nafika mahali mtoto anachagua mwenyewe leo unakula nini? Na si ndio? Sema ile nataka si mayai niweke hapa na sausage na nini? Ndio chakula changu cha leo. Yaani hii ndio tumefikia level ile ya utawala sasa katika Kristo na furu amani ile ya Bwana. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Pango pakavu. Wale wenzangu na mimi wa pango pakavu tutulie. Laki eh. Kanue dagala buku. Nyanya tano. Na kitunguu che mafuta robo eh. Una bageni bageni. Nyanya chungu nyingi. Hayo sio maisha yetu. Fikiria katika Biblia nani aliyokuwa maskini? Bwana Yesu asifiwe. Na watazamisha haya kwa sababu hata wazazi wetu waliotulea, watu kidogo wa zamani, achani na hawa wanani hapa .com, tulieni wa .com 2000 tulieni. Wa miaka ya nyuma kidogo, wapendwa, wazazi walikuwa wanawekeza zaidi kwenye kilimo, kuwepo na chakula cha kutosha wapi? Ndani. Hawa watu walifanikiwa sana katika kuwekeza kwenye kazi zao za mikono, kwa sababu hawana elimu nyingine, wana elimu hiyo. Lakini pia walikuwa wameinvest kwenye mambo ya mifugo pia. Sisi tunajifunza kwenda kuchunga ng'ombe, ndio huu ulisi wetu tunafundisha hivyo. Sasa hata karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, hamkusoma hivi? Si mlisoma hivi? Sasa baba inaonekana huko maisha Yamempiga, hamna kitu chochote, lakini anakumbuka kuwa kumbe kuna kuwekeza shambani. Anawaambia watoto, kama unataka mali mtaipata wapi? Mlisoma wapi? Mnaangalia picha hamuelewi. Sasa ni nini? Hawa wazee walikuwa wanahakikisha chakula ghalani kipo, maisha yapo. Maisha sio ya kubangaisha, yaani kule unatafuna unachokitaka. Ndio maana kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, hicho kizazi watu walikuwa matajiri, sio watu wa kuhangaika hangaika. Tuangalie leo, mwambie wewe unamiliki nini? Mwangalie jirani yako, unamiliki nini hapo ulipo? Hata kiwanja unacho? Una ardhi yoyote? Baba huko hapa ni shahidi, najua wewe ni mzee wa umri wa kutosha tu. Mzee alipokuwa anakata maeneo, yaani anachukua hapa mpaka sijui wapi kule, anahesabu na watoto atakaozaa. Kwa hiyo unapo nani unasema wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa, eneo lako hili. Haleluya jamani, tuko pamoja? Wewe umeshakuwa mkubwa, eneo lako hili. Maanake mzazi ana uwezo wa kuwekeza kwa kizazi chake. Wangapi leo wako hivi? Wa asilimia kubwa wa leo wote hapa, asilimia kubwa tukianza wote tumepanga tena kichumba kimoja na nini, kila siku kufukizana na baba mwenye nyumba. Amekuja. Ukiona simu ya baba nyumba, wasiwasi simu. Aya, yaani unaishi kwa pressure, kula yenye tabu. Ni maharage tutakula wote. Leo kama imetokea nyama unaijaza mchuzi mwingi, yani utazani kama vile sasa tunafanya sarakasi tu kwenye chakula. Hakuna tena ladha ya nyama. Wai maisha haya? Fikiria, haya maisha ndio ya Mkristo. Huyu Mkristo aliyokoka na anayemtegemea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anapiga pambio kila siku, yuko hapa. Wakati mwingine umejiimu asubuhi kuja kuomba zina nini, lakini maisha ndio hayo, na wakati mwingine hujui lini anabadilika na umri unaenda. Tunarudi tena, najaribu kuwatazamisha ili tunapoenda kuomba tujue nini tunachokiomba.